Karibu.
Haya, niambie.
Shwari.
Za masiku.
Nzuri sana.
Maendeleo.
Ah, fresh tu.
Na niambie.
Asa wewe ulikuwa unaogopa kule ukaa peke yako jamani?
Naogopa.
Sasa unachogopa kitu gani jamani?
Wewe unaweza nyumba yote ukae peke yako?
Jamani, mbona mimi nilikuwa nakaa peke yangu?
Ah, mimi naogopa mwenzi hata siwezi.
Ngoja ukirudi ukute mwenzio na habari za ukaa sawa. Pata.
Ah, mume wangu mimi namwamini bwana. Yeye kaondoka kwanza. Namwamini hawezi kufanya hivyo.
Haya.
Namwamini kabisa hawezi kunifanyia hivyo. Kwa hiyo nikaona hapa bora tu niende kwa Ifile ila nikatulie zangu hadi akirudi na mimi narudi. Ehe, vipi? Vipi yupo?
Yupo tena leo umemkuta.
Yupo. Basi mwite hata nimuone bali nimsalimie.
Ngoja nikuitie. Mai.
Ah,
Njoo.
anakuja.
Uje umuone wewe ndio ugonjwa wangu. Yaani wewe
Sina.
yaani langu
Eh, vipi?
Huyu hapo Mai. Ifi yangu.
Ah,
Wai, vipi mbona mnashangaa? Mnajua nao?
ah, hamna sifahamiani naye.
Basi huyu tupo naye hapa, tutakaa naye mpaka mume ata.
Ah, okay, basi sawa. Nini karibu sana.
Aya, asante asante.
Hapa sasa mimi niko nani basi unapumzika kidogo.
Okay, poa.
Aya bwana.
Aya, ngoja hivi nikupeleke begi ndani. Oi Mungu. Mai.
Mm.
Mimi natoka mara moja, naenda huko kwenye mzunguko ya mtu.
Ah, basi sawa, mimi nipo hapa, hamna shida.
Kwa hiyo nilikuwa naomba natoka na wifi. Kwa hiyo utabaki hapa.
Ah, basi sawa, hamna shida. Mimi nipo hapa nitalinda chumba.
Na ndio ulinde kweli chuma. So nauli nakuta kuna visichana.
Hamna sababu kuongeza mtu ndani. Mimi nipo hapa, hamna shida yoyote wala nini.
Haya wifi tena.
Bana, hivi mimi naona bora ungeenda. Mimi najisikia vibaya.
Nini tena?
Nenda tu ukirudi utanikuta mimi nakusubiri hapa hapa.
Okay, basi poa. Ngoja mimi niende zangu. Jamani. Haya, baadaye.
Kwa mimi naenda nakusubiri.
Ah, basi sawa, usichelewe.
Wewe tena chawi. Sasa kuelewi. Hata sichelewi. Naambia sasa hivi.
Wewe vipi unasogea wapi? Naomba unisikilize. Sio ushanielewa vizuri? Naomba ishi hapo hapo. Ule hapo unisogelee. Sitaki unisogelee. Ushanielewa?
Sasa kwani mimi nimefanyaje?
Wewe nitakubamiza ukutani kichwa lako, nisikilize. Nimekwambia sitaki uniongeleshe chochote, naomba uniache. Sio umenipata eh?
Mwanangu SAMDAI.
Eh.
Oa, karibu sana, mimi nimekupokea ndugu yangu.
Bwana mimi ninashukuru sana kwa kunipokea.
Yeah.
Ni jambo zuri kabisa.
Sisi wote wa nyumbani mwanangu. Mimi natoka huko huko unapotoka wewe. Nipo mjini hapa huu mwaka wa 10 sasa hivi. Mwanangu hapa mchawi kupambana.
Ndio, ndio.
Mimi mwanao natoka huko huko unapotoka wewe. Si wote wandengele kwa tupu. Siwezi kukupinga wala nini mwanangu. Mimi nimekupokea mwanangu, relax.
Au si?
Yaani wewe fanya mizunguko yako yote lakini kwa kukutana hapa. Yaani hata kama uelewi mazingira yako mfukoni. Wewe njoo hapa mwanangu, tunaishi na mazingira mengine yanaendelea.
Eh. Basi sawa, sisi tutakuwa pamoja. Mimi nishukuru sana kwa sababu wote ni watu wa kule kule Rufiji kule.
Sawa.
Jambo zuri kabisa. Ni kweli kabisa.
Habari zenu?
Ah, safi kwema.
Kwema.
Vipi mama mtu?
Nataka kuongea na wewe.
Poa SAMDAI.
Poa.
Kwani msikilize mama mtu kwanza.
Poa.
Poa, ngoja niongee na mama mtu kwanza.
Poa poa mwanangu, mimi nipo.
Baridi mwanangu nakuja.
Poa, mida basi.
Poa poa.
Mi mzima za hapa
Mzuri, sijui za wewe.
kabisa.
Tuko poa.
Ah, bwana ndugu yangu, nimekuja jana usiku. Nikasema usiku huu nije kuwasumbua nyinyi usiku. Nitakuja asubuhi. Haya, vipi? Yupo mke wangu mie?
Yupo mkuitie.
Sasa kwa nini niitie?
Wifi.
Oh.
Njoo.
Kuna nini?
Kuna nini? Njoo uone huko. Surprise.
Mangu mimi yule.
Karibu.
Surprise yo.
Surprise.
Niambie.
Vipi mzima?
Mzima za masiku.
Naona uko poa sana.
Za safari.
Namshukuru Mungu.
Naona huko.
Unajua jana nimerudi usiku nikasema nisiwasumbue usiku sana. Nimeamua nije asubuhi nije kukuchukua mke wangu tuondoke nyumbani.
Wewe tena ushaanza.
Nimeanza nini?
Mzo sijisikii vizuri bana.
Yaani hujisikii vizuri kivipi?
Mimi najisikia vibaya bwana. Ungeenda mimi siku nyingine
Eh?
Ah.
nitakuja. Hata siku nyingine, siku yoyote mimi nitakuja hata mwenyewe bana. Mimi siko sawa.
Wewe si umuache, mtu amekwambia yuko sawa.
Ndio, mimi nitarudi. Nisikia siku yoyote mimi nitarudi mwenyewe, hata usiwaze.
Kabisa?
Ndio. Jamani, sasa nikwambia anaumwa. Au kama unataka kanyo tulale wote ndani. Ukigeuka huko bi mkubwa, ukigeuka huko bi mdogo.
Ah. Ah, sawa, kwa kuwa umesema hujisikii vizuri na kuelewa mke wangu. Sema huyu naye anadeka sana.
Jamani, sio kudekea kamdekee naye.
Basi. Basi sawa, hamna shida.
Haya, karibu.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Hauna kusindikiza.
Hamna, usijali, usijali.
Basi poa.
Wewe tulia.
Haya, baadaye.
Karibu kijana.
Ah bana, asante sana. Maana sura yako sio ngeni, maana kuna siku nilikuwa mitaa kati hapo. Maana bwana nilikutana na wewe.
Ndio.
Sema ngoja kwanza hivi hivi jamaa nitamfuata yule. Naona. Bwana mimi mgeni kwenye maeneo haya. Ni mgeni, yani nimetoka kijijini. Nina kama wiki mbili sasa hivi niko hapa. Naona. Lakini zote wao watu waga wanasemaga mficha malazi mwisho mumbua. Naona. Lakini mimi nilikuwa nina shida kidogo. Naona shida nilokuwa nao mimi ni kwenye kazi. Naona. Mimi sina kazi yoyote. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nijichanganye na wenzangu pale. Huenda wakawa na connection nyingi na mimi kidogo nikapata sehemu ya kuingiza pesa, lengo maisha pate kusogea mdogo mdogo. Ushaona? Kwa hiyo ndo nimekuja ndugu yangu hapa.
Ah. Sura yako sio ngeni wewe.
Ndio, ndio.
Na siku kama nilikuona ulipita bondeni kule, si ndio?
Ya.
Ndio mkeo yule.
Hapana, sio mke wangu, naishi naye tu pale nyumbani.
Ah, kwa unapiga kisera pale.
Ah, ama ni kama ndugu yangu tunaishi naye.
Ah, poa. Sasa
Mimi sikuficha kitu ndugu yangu. Unajua maisha hapa sasa hivi ajira ni ngumu sana.
Ni kweli kabisa.
ajira ngumu, ajira hamna, losoma, sosoma, wote tunahangaika. Unavyoona mimi hapa, mimi nina elimu kubwa sana. Mimi nimesoma na degrees
Mbili.
lakini kazi ninayofanya nikikwambia hapo nyote utacheka.
Do.
Mimi naiba mizigo kiwandani.
Kwa jina lingine kuli. Wale makuli ndo sisi. Nipo kiwandani naingia wiki moja, naingia asubuhi.
Moja naingia usiku, yani maana na kesha.
Ndio, ndio.
Kama utaweza kazi hizo unazofanya mimi za kubeba mizigo, nafasi zipo, zile kazi za nguvu zinaga na iliyo kulogana wala siku nyimiana riski. Wewe unaingia ukishindwa unaondoka.
Na basi sawa, mimi niko tayari kwa lolote ile.
Kwa upo tayari.
Mimi niko tayari.
Kwa hiyo mimi kesho Jumatatu, leo Jumapili, si ndio? Kesho Jumatatu mimi nitaenda. Nitakuombea, nitakufanyia utaratibu.
Kwa hiyo hapo cha kufanya wewe niachie mawasiliano yako, namba yako ya simu, ili maki leo Jumapili, Jumatatu kesho na niondoke na wewe.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitakuachia namba zangu.
Hapo karibu sana.
Ah, asante bwana.
Karibu.
Ah.
Nilipokuona hivi nilishtushwa kidogo, maana nilishangaa kwa kuona nuru inayotembea juani, moyo wangu ukashtuka. Nisizunguke sana. Unajua wewe ni sawa sana maua yanayochanua saa 4 au saa 6 hivi. Jinsi yanavyochanua hupendezesha nyumba au bustani. Huwa na harufu fulani hivi nzuri yenye kuvutia. Kiufupi nimetokea sana kuvutiwa na wewe na ngozi yako ilivyokuwa nyororo, jinsi ulivyo, macho yako fulani hivi, nywele zako umezibana, yaani nimekupenda jinsi ulivyo kweli.
Sawa, unanipenda lakini mimi nina mtu wangu, sema ndo hivyo yani hatupendani kivile.
Sasa hapo umeshasema kwamba mtu wako wenyewe hampendani kivile, inamaanisha kuzingatia. Alafu sisi wanaume tunajijua, ukiona mtu akuzingatia inamaanisha na mwanamke mwingine pembeni. Hebu jiongeze basi. Unajua ukipata mtu ambaye anayekujali kwa usawa huu, anakuthamini na